Katika historia ya mwanadamu kuna mengi sana ya kushangaza ambayo tunayapata kupitia historia za kusimuliwa au katika maandiko ya kale sana. Na lazima tuwe wa kweli, wakati mwingine hadithi hizi hutuweka katika wakati mgumu sana kuziamini, na hii ni kwa sababu ya upekee wake. Na moja ya visa hivyo ni hadithi kuhusu jitu kubwa sana la kale linalofahamika kama Mfalme Ogu. Na katika vitabu vya Kiislamu na Kiarabu, mtu huyu anafahamika kama Unju bin Unuk au Uj bin Anak kama ambavyo Waingereza wanamuita. Mtu huyu anadaiwa kuwa mkubwa sana kiasi kwamba aliweza kunyanyua mlima, lakini pia aliingia katika bahari na maji yalifika katika magoti yake. Na jambo la kufurahisha ni kwamba inadaiwa mtu huyu aliwahi kupita eneo la Tanzania. Kwa vijana wengi, neno Unju bin Unuki wamelisikia katika nyimbo za mwanamuziki Nikki Mbishi, lakini leo tutapata kumfahamu Unju mwenyewe au Mfalme Ogu kama anavyofahamika katika maandiko mengine. Video hii iliombwa na mtazamaji wangu aitwaye Fali Khan. Kama unahitaji story yoyote, tafadhali ni follow kupitia mtandao wa Instagram katika ukurasa wangu unaofahamika kwa jina la Justin Shedi. Ukisha ni follow, nitumie ujumbe DM. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Historia za kale sana zinaonyesha kuliwahi kuwa na majitu makubwa sana ambayo maandiko mengine kama Biblia wanayaita Wanefili. Watu hawa wanaaminika kutokana na mbegu ya malaika kuchanganyikana na wanawake wa ulimwengu huu. Watoto hawa walipozaliwa walikuwa na miili mikubwa sana na watu wa kipekee katika uso wa dunia. Lakini kulikuwa na tatizo moja kuhusiana na watoto hawa. Wengi walikuwa waovu na waonezi na wakorofi sana. Kutokana na nguvu walizokuwa nazo, walitenda mambo mabaya kwa watu wengine, na wengi walifariki katika gharika ambayo Mungu aliishusha wakati wa Nuhu na safina. Ushahidi huu tunaupata katika Biblia, kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 katika mstari wa 4 inayosema, nao Wanefili walikuwa duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za binadamu wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Sasa hapa inaposema wana wa Mungu ilimaanisha malaika, na ndio maana ikamalizia kwa kusema walipoingia kwa binti za binadamu. Katika kizazi cha majitu haya kulikuwa na mtu mmoja ambaye ni Ogu au Unju bin Unuki, ambaye anadaiwa kuwa mtu pekee aliyepona katika gharika la Nuhu. Mtu huyu ambaye anafahamika kama Ogu au kwa wengine Unju bin Unuki alizaliwa kutoka jamii ya Waanaki, ndiyo maana ubini wake ni Anak au Anaki. Watu hawa waliishi huko eneo la Israel linalofahamika kama Hebroni. Naomba ufahamu kuwa Biblia imeeleza zaidi kuhusu Unju bin Unuki au Ogu. Ndiyo maana ushahidi mkubwa sana wa mtu huyu kuwepo unatoka katika Biblia. Katika hadithi za Kiislamu, Unju bin Unuki alikuja onekana wakati wa vita yake na Nabii Musa. Kabla sijafika huko na kukueleza kwa nini Unju bin Unuki aliingia katika vita na Musa, wacha turudi wakati wa Nuhu. Nimekueleza kuwa kulikuwa na majitu makubwa sana yaliyotokana na malaika kuingiliana na wanawake wanadamu. Lakini watu hawa walikuwa na uovu mwingi pamoja na kizazi cha wakati huo. Ndipo Mungu akaamua kuwafutilia mbali kwa gharika, na watu pekee waliopona ni wale waliokuwa ndani ya safina ya Nuhu, na mtu mwingine anayedaiwa kupona ni Unju bin Unuki. Sasa mtu huyu alipona vipi? Kuna nadharia kadhaa zinaeleza tukio hilo. Nadharia ya kwanza inadai kuwa Unju au Ogu alikuwa mrefu sana kiasi kwamba maji ya gharika hayakuweza kumfunika, lakini Biblia inaeleza kuwa maji haya yalifunika hata milima mirefu. Hivyo nadharia hii inakosa mashiko kwa mtazamo wa Biblia ya kuwa mtu huyu alipona kwa kuwa hakufunikwa na maji. Kama milima ilifunikwa, basi yeye angetakiwa kuwa mrefu zaidi kuliko milima ili aweze kupona. Nadharia ya pili inadai kuwa Unju alikuwa karibu sana na Nuhu, hivyo kutokana na ukubwa wake alipewa kazi ya kuiangalia safina isiende kugonga milima au mawe makubwa na ikaingia maji. Hivyo inadaiwa Unju alijishikilia pembezoni mwa safina, ndiyo maana hata safina haikwenda mbali sana na pale ilipokuwa wakati inatengenezwa. Inadaiwa kuwa Kwa nguvu ya maji hayo kama inavyoelezwa katika Biblia, lazima safina hiyo ingetembea umbali mrefu sana, lakini haikuwa hivyo kwa kuwa Unju alikuwa ameishikilia. Nadharia ya tatu inadai kuwa Unju alipona katika gharika hiyo kwa kuwa alienda kukaa juu ya mlima mkubwa. Lakini tukirudi nyuma kidogo, tunaona kuwa maji hayo yalifunika mpaka milima mirefu. Hivyo ili mtu huyu kupona mlimani, ilimaanisha alikaa katika mlima mrefu sana na urefu wake ukasaidia asizame. Nadharia nyingine inadai kuwa Unju bin Unuki alikuwa hajazaliwa wakati wa mafuriko. Mimba yake ilikuwa imetungwa na mama yake Unju alibahatika kuingia katika safina. Hayo yote yanaelezea kuhusiana na mtu huyu wa ajabu kupona katika gharika hili ambalo Biblia inasema hakuna aliyesalia. Lakini baadaye Unju au Mfalme Ogu anakuja kuonekana wakati wa Musa. Katika Biblia na vitabu vya historia ya Israel vinaonyesha kuwa wana wa Israeli walienda utumwani huko Misri kwa miaka 400, lakini baadaye Mungu akamtuma Nabii Musa aende akawatoe huko na kuwapeleka katika nchi ya ahadi ya Kanaani. Lakini nchi hiyo haikuwa tupu. Kulikuwa na watu mbalimbali ambao walikuwa wakiishi, na mmoja wa watu hao ni Waanaki, majitu makubwa ambayo kulikuwa na mfalme wao aitwaye Ogu, ambaye ndio huyu tunamfahamu kama Unju bin Unuki. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Musa anaeleza kuwa baada ya kufika katika mlima Horebu na kukaa kwa muda, Mungu aliwaambia waendelee na safari. Hivyo wakatuma wapelelezi 12 waende wakaiangalie nchi ya Kanaani. Wapelelezi hao baada ya kurudi, walirudi na habari za nchi hiyo wakidai wameona majitu makubwa sana ambao ni Waanaki. Kuta zao zilikuwa juu sana kuelekea mbinguni. Katika kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 32 inasema, wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Hapa inamaanisha walikutana na Wanefili wakubwa sana ambao ndio hawa Waanaki, na watu hao walikuwa wakubwa sana kiasi kwamba watu wa saizi ya kawaida walijiona kama mapanzi. Mwisho wa maisha ya Unju bin Unuki au Mfalme Ogu yanarekodiwa katika vita yake dhidi ya majeshi ya wana wa Israeli chini ya Musa. Biblia inaeleza katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 32 na kuendelea. Kisha Musa akapeleka watu ili kupeleleza Yazeri, nao wakaitwaa miji yake, wakawafukuza Waamori waliokuwamo. Kisha wakageuka na kukwea njia ya Bashani, na Ogu mfalme wa Bashani akaondoka apigane nao huko Edrei, yeye na watu wake wote. Bwana akamwambia Musa, usimche, kwa kuwa nimekwisha mtia mkononi mwako na watu wake wote na nchi yake, nawe utamtenda kama ulivyomtenda Sihoni mfalme wa Waamori aliyeketi Heshboni. Basi wakampiga na wanawe na watu wake wote, hata wasisaze kwake mtu yoyote, nao wakaimiliki nchi yake. Katika vitabu vingine vinaeleza kuwa pambano hilo lilikuwa la ajabu sana, kwani Unju bin Unuki au Mfalme Ogu aliunyanyua mlima na kutaka kumrushia Musa, lakini alipigwa, kwani Mungu alikuwa upande wa Musa. Naelewa kuwa wapo wengi wasioamini kile kilichoandikwa katika Biblia. Ndiyo maana nataka ufahamu kuwa Unju bin Unuki anafahamika pia katika hadithi mbalimbali za Kiislamu, hasa kwa tukio lake la kupambana na Musa. Na kwa wale wasioamini vitabu hivi vya dini, ushahidi wa jitu hili kubwa unapatikana katika miaka ya kale sana. Na kwa wale wasioamini vitabu hivi vya dini, ushahidi wa jitu hili bado unapatikana kutokana na masalia ya kile kinachoaminika kuwa hekalu la Mfalme Ogu yaliyoko huko Syria, eneo la Golani ambalo kwa sasa linamilikiwa na Israel. Mabaki haya yanaitwa The Seeker of Rephaites. Lakini pia inadaiwa kuwa watafiti waligundua makaburi makubwa sana huko eneo la mto Jabok ulioko Jordan, na makaburi hayo yana urefu sawa na urefu wa Ogu uliotajwa katika Biblia. Hatujaishia hapo. Unju anadaiwa kuwahi kupita nchini Tanzania, ambapo alama za unyayo wake wa mguu wake wa kushoto upo huko Tabora, wakati mguu wa pili ulikanyaga huko Kongo. Katika nadharia hizi zinadai kuwa Unju alikuwa akivua samaki kwa mkono na kuzichoma kwa kunyosha mkono wake juu karibu na jua.
Asante kwa kutazama video hii. Niambie nini maoni yako kuhusu mfalme huyu. Baada ya hapo, tukutane tena kwenye video nyingine.